Habari, naitwa David Sima. Karibu sana tujifunze kwenye mfululizo wa masomo yetu. Na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi usiache kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo pindi ninapoyaweka hapa. Na leo tutajifunza maombi 7 ya kuomba kila siku. Ni mambo ya muhimu sana ya kuombea kila siku wewe kama muamini. Na jambo la kwanza, hakikisha unamwomba Mungu akupe kushinda dhambi ile inayokuzinga kwa wepesi. Hiyo dhambi ambayo unaona ni ngumu kwako kuacha, mwambie Mungu nisaidie na unipe kushinda. Mwambie Mungu akupe kushinda. Mwambie Mungu nipe kushinda, na wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kukusaidia kuacha. Sio vizuri kusema umeokoka na bado upo kwenye maisha ya dhambi. Mwambie Mungu leo akupe nguvu ya kushinda dhambi hiyo ambayo inakuzinga kwa wepesi. Maisha ya mwamini yanapaswa kuwa maisha matakatifu na sio maisha yaliyojawa na dhambi. Kwa hiyo sio vizuri kusema umeokoka na bado upo kwenye maisha ya dhambi. Mwambie Mungu leo akupe nguvu ya kushinda dhambi zote. Peke yako hauwezi na unamhitaji Mungu akusaidie katika yote. Wala usitegemee akili zako. Ukisoma kwenye Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo mwambie Mungu, kwa akili zangu peke yangu siwezi, na kuhitaji wewe unisaidie niweze kushinda katika haya. Na ombi la pili, muombe Mungu akupe hekima. Biblia inasema ukipungukiwa na hekima omba, yeye atakujaza. Ukisoma Yakobo 1:5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Kwa hiyo unapopungukiwa sio tu hekima, jambo lolote lile ambalo unalihitaji kwa Mungu muombe naye atakupatia. Lakini hapa tume specify katika hekima. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Mungu uwe na hekima. Ni vyema uwe na hekima, eh? Kwa sababu hekima itakusaidia namna ya kuzungumza na watu mbalimbali, namna ya kujibu, unapoongea na mtu, namna unavyojibu. Hivyo ndivyo hekima. Watu watakutambua hekima yako kwa namna ambavyo unahusiana na watu wengine, namna ambavyo unawajibu watu, namna ambavyo unaweza kuchangamana na watu mbalimbali. Hivyo hiyo ndiyo hekima. Kwa hiyo ni vyema kuwa na hekima, na namna pekee ya kutambua kama umepungukiwa na hekima ni namna ya unavyoongea na watu wengine na namna unavyotatua changamoto zako za kila siku. Biblia inasema ukipungukiwa na hekima uombe. Mwambie Mungu akujaze hekima uweze kuenenda vyema kwenye maisha yako na kuweza kuchukuliana na kila mtu. Na jambo la tatu, omba upate unyenyekevu. Mwambie Mungu akupe kuwa na uwezo wa kujishusha kwa wengine ambao ni wakubwa zaidi yako. Sio tu watu wengine huko nje, bali kujishusha hata kwa mwenza wako, mtu unayehusiana naye, Naye pale unapokosana naye, Mungu akupe uwezo wa kujishusha. Ukiwa ni mnyenyekevu unaruhusu kupokea vitu vingi zaidi. Kwa hiyo jifunze kuwa mnyenyekevu. Wewe ni mtumishi, upo kwenye huduma, jifunze kuwa mnyenyekevu kwa mamlaka kubwa zaidi yako. Jifunze kuwa mnyenyekevu, acha kiburi na kujipandisha, bali jifunze kushuka. Sio muda wote, kuna muda mwingine unaweza kujiepusha na magomvi mengi sana kwa kuwa mnyenyekevu. Ili uweze kuchukuliana na watu, ili uweze kuishi na watu, unapaswa kuwa mnyenyekevu. Ukisoma Waefeso 4:2 nasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utaweza kuishi na watu wengi na kuchukuliana vyema hata katika mahusiano na ndoa yako. Wataka ndoa idumu, mahusiano yako yadumu, uweze kuingia kwenye ndoa, kuwa mnyenyekevu. Mwanaume, Kuwa mnyenyekevu. Mwanamke, kuwa mnyenyekevu. Na jambo la nne, omba uwe na upendo siku zote. Upendo ndio kila kitu. Iwe ni maombi yako siku zote, uwe mtu wa upendo na sio chuki. Upendo ni kila kitu. Usipokuwa na upendo utashindwa kuishi na watu wengi. Na tumeagizwa wote, ni amri ya Mungu kupendana. Kupenda watu, kumpenda jirani yako, kumpenda mke wako, kumpenda mume wako ni agizo. Kupenda ni lazima. Kwa hiyo utashindwa kuishi na watu wengi kama utakuwa hauna upendo. Mwambie Mungu, nisaidie niwe na upendo. Na licha ya kwamba tunaomba Mungu, wewe mwenyewe ujitahidi uwe na upendo na kila mtu. Upendo unajumuisha mambo mengi sana. Ukasome Wakorintho wa kwanza 13:1 hadi 13. Na jambo la tano, muombe Mungu akujaze amani yake siku zote, ile amani ipitayo fahamu zote ikakuhifadhi. Amani ni muhimu kwa sababu kila siku tunapitia vitu vya kutukwaza. Hivyo usipokuwa na amani ndani yako, utakuwa ni mtu wa kukwazika kila siku na utashindwa kufanya mambo yako. Ukisoma Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na amani ya Kristo ndani yako. Ukiwa na amani ya Kristo ndani yako, hii amani ndiyo ambayo inakujulisha. Unasikia nimekosa amani kabisa. Hii ndiyo amani ya Kristo. Mwambie akujaza na hiyo amani, kwa sababu hii amani ndiyo njia ambayo Roho Mtakatifu huzungumza nasi kwa njia ya amani ndani yetu. Kwa hiyo usipokuwa na amani hii ya Kristo ndani yako, kuna mambo ambayo utashindwa kuyafahamu, kuna mambo ambayo utashindwa kuyatambua, kwa sababu ndani yako hakuna Kristo, ndani yako hakuna amani ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na amani hii. Amani hii ya Kristo ndiyo ambayo inakufunika hata muda mwingine unapopitia hali ngumu, kwa sababu una amani ya Kristo ndani yako inakujaza na unajikuta unavuka salama jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana, kwa sababu una amani ndani yako. Na jambo la sita, muombe Mungu akupe moyo wa msamaha. Usipokuwa na msamaha, utashindwa kuchukuliana na wengine na kushindwa kuishi na watu, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu, bali kuna watu wenye madhaifu yao ya kila siku. Muombe Mungu akupe wepesi wa kusamehe pale unapokosewa. Kasome Mathayo 18:21 hadi 22. Unapaswa kuwa mtu wa msamaha. Mwamini anapaswa kuwa mtu aliyejaa msamaha, sio mtu wa visasi, sio mtu wa vinyongo. Unapokosewa unasamehe, kwa sababu DNA yako ni kusamehe. Wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anatusamehe. Hebu jiulize, kama Mungu angehesabu makosa yako, angehesabu dhambi zako, hivi ungeweza kusimama? Na mtunzi wa Zaburi anasema hakuna ambaye angeweza kusimama. Kwa hiyo jitahidi, hakikisha unamuomba Mungu akujaze nguvu ya msamaha. Na jambo la saba, muombe Mungu akupe kuwa na imani na uvumilivu. Ukikosa imani utashindwa kupokea ahadi kubwa za Mungu juu ya maisha yako. Imani inaambatana na uvumilivu. Lazima uwe tayari kuvumilia na kusubiri juu ya mambo makubwa ya baadaye. Kwa sababu utaomba sawa, ukiomba usipokuwa na imani huwezi kupokea. Lazima pia uwe na uvumilivu wa kupita kwenye mchakato ili uweze kupokea yale ambayo umeyaomba. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana na uweze kusimama imara ili uweze kushinda. Marko 11:28 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na imani. Ukiwa na imani utaweza kushinda majaribu. Ukiwa na imani utaweza kupokea ahadi kubwa za Mungu alizoziahidi kwetu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, na haya yawe ni maombi yako ya kila siku. Ulikuwa nami David Sima, na kama utakuwa na swali au unahitaji ushauri wowote, usisite kunitafuta kwa namba zangu za WhatsApp 0769656722. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.